Naweza kugawa kitu kidogo kupitia neno la Mungu pamoja.
Amen? It's very brief.
Kwa kifupi tu.
And then my brother, this is my assistant pastor. John, say hello. He's going to lead us in a song, but I wanted to share
Huyo ni makamu pastor wake ambao wanafanya kazi kanisani.
something very brief from the book of Acts.
Kuna neno fupi kwa kitabu cha Matendo ya Mitume.
It's when the Apostle Paul goes to Athens, the city of Athens.
Ni wakati ambapo mtume Petro alienda kwa kisima kwa Atheni.
Athens was a major city in the world.
Atheni ilikuwa ni tauni kubwa katika mji huu ambao walikuwa ndani.
Athens had been a great city, but it was in decline.
Ilikuwa mji kubwa ambao ilikuwa chini sana.
It was a city where there were many colleges.
Ilikuwa tauni kubwa ambao ilikuwa na mashule nyingi sana,
People believed in many different gods.
na watu wengi walikuwa wakiamini miungu mbalimbali.
In the city of Athens, just in the city of Athens, there were 23 statues, 23,000 statues to different gods.
Katika huyo mji wa Atheni mlikuwa karibu miungu 3,000 ambao watu walikuwa wanaabudu mbalimbali.
Just in one part of the city.
Na katika hiyo tu ilikuwa ni katika hiyo mkoa tauni moja.
In the main part of the city, there were another 10,000 statues.
Na katika hiyo mji yote mlikuwa wingi wa zaidi ya 3,000 miungu mbalimbali.
There was a very famous Greek philosopher.
Na kulikuwa vitu mingi mingi vya miabudu ya shetani.
He said that in the city of Athens, you had a better chance of running into a god than another human being.
Na katika hiyo mji mlikuwa watu mbalimbali ambao walikuwa wanaingia kulikuwa watu ambao walikuwa wanaingia kwa miungu mbalimbali ili wapate kuabudu.
So the Apostle Paul comes into the city, his heart breaks.
Katika hiyo wakati mtume wa Mungu Paulo alikuja kabisa ili apate kutoa neno la Mungu.
And you could follow, you could read in Swahili or Kirundi. Acts 17,
Tutasoma katika Kiswahili
verse 22.
Matendo ya Mitume sura 17.
Paul then stood up in the meeting of the Areopagus and said, "People of Athens, I see that you are very religious."
Matendo ya Mitume sura 17 na mstari wake wa 22, 22.
Yes. For as I walked around and looked carefully at your objects of worship,
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Atheni, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
I even found an altar with this inscription,
Na hii andiko nimeifikiria kwa sana
to an unknown God. To an unknown God.
kwa miungu isiyojulikana.
So you are ignorant of this very thing, and this is what I'm going to preach to you.
Na kwa hiyo njia ya kuabudu hizi maibada za sanamu za miungu mbalimbali, na ndio hapo ambapo anaenda kugusia.
The God who made the world and everything in it.
Na hakuna mambo mengine katika hiyo mambo isipokuwa hayo tu.
He is the Lord of heaven and earth. Amen?
Amen. Ni Mungu ambaye iko katika mambo yote,
He does not live in temples made by human hands.
na hawezi kuishi katika hekalu ambazo zimejengwa katika mikono ya wanadamu.
He's not served by human hands.
Mungu wetu asaidiliwe na mikono ya mwanadamu.
Amen. God does not need us.
Mungu ndio kiongozi wetu mkubwa.
We need him. Amen.
Amen. Na ndio maana tunamhitaji.
He gives life to everyone.
Amepatia kila mmoja maisha.
He gives us breath.
Ametupatia pumzi.
Could you say breath? Breath.
Sema pumzi.
Right?
Pumzi.
Our breath is a very gift from God.
Pumzi imetoka kwa Mungu wetu. Ni iko kitu kubwa kutoka kwa Mungu.
And then Paul says something very important.
Na Paulo amesema kitu kubwa cha thamani sana.
From one man he made all the nations.
Kupitia mtu mmoja amefanya ulimwengu wote mzima.
We're brothers and sisters, amen?
Amen. Na tunakuwa makaka na madada.
Let me just say it's so special for me to be here today.
Ni kabisa kwetu inakuwa tofauti sana kwetu kwake kukua hapa. Iko kitu naweza sema special.
I learned my Swahili in Kenya.
Alijifunza Kiswahili Kenya,
I was there for just 6 months.
alikuwa hapo kwa miezi 6.
So this is the word I have for you, which is very important today.
Hii ndio neno amekuletea siku ya leo, neno moja muhimu sana.
God marked out the exact times and the boundary of every nation on earth.
Mungu ametia muda mzuri kwa ajili ya taifa lote katika ulimwengu wote mzima.
It says in Acts that he marked out the exact places where we should live
Amesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema kwamba amekwisha kututayarishia nafasi pazuri ambapo tunapaswa kuishi.
so that people could seek him,
Na kwa hiyo sasa sisi watu ambao tunamtumikia tunaweza kumuona na kumtafuta.
so that people could be found by him.
Na tunaweza kumtafuta na kumuona haraka haraka.
God has you living in Virginia in the United States for a reason.
Na Mungu anataka wewe, kama alikutia katika mji wa Virginia, Richmond, Newport News, fasi yote, ni sababu Mungu anakuwa na sababu kwako wewe kukua mahali hapa.
Amen. So you come from very tough backgrounds.
Tumetoka nafasi mbalimbali,
That is one of the main reasons you are here.
na hiyo kuna kuwa shabaha ambao Mungu iko nayo kwa ajili ya maisha yako wewe kukuleta mahali hapa.
But God has you here for a bigger reason.
Na Mungu anakuleta hapa kwa shabaha kubwa sana.
He has you here so you can seek him,
Na anakuwa na wewe hapa kwa sababu ili upate kumtafuta na kumuona.
so you can find him, so you can know him, so you can have a relationship with him.
Na kumuona. Unaweza kumjua na unaweza kuwa na mawasiliano pamoja na yeye.
That's one reason.
Ni shabaha moja tu, hakuna ingine shabaha.
There's another reason. This country needs you.
Nchi hii inakutaka wewe.
I'll tell you a story.
Nitakupatia hadithi kidogo.
There's another denomination in the United States, another church called the United Methodist Church.
Kuna kuwa ingine kanisa ambao wanaita ya Kimethodisti ambayo inakuwa katika Amerika.
We're Free Methodists.
Sisi tuko wa Methodisti huru.
We're a little bit different.
Tunakuwa na utofauti, kunakuwa tofauti kidogo hapo.
But in the United Methodist Church,
Na katika kanisa ya Umethodisti
this year they had a meeting
kwa mwaka huu walikuwa na mkutano
where they talked about abortion and taking babies' lives.
na ambao walikuwa wanafundisha juu ya kutoa mimba.
So the United Methodist Church for years has been saying it's okay to take babies' lives.
Na hiyo kanisa ya Kimethodisti walikuwa wanasema kwamba ni mzuri ya kwamba unaweza uko huru kutoa mimba.
They took a vote.
Na wakafanya uchaguzi.
They didn't plan on taking a vote.
Na wakati walifanya hiyo uchaguzi,
God had other plans.
na katika hiyo mipango ambayo walikuwa nayo, Mungu naye alikuwa na mpango mwingine.
So they took this vote.
Na wakati walifanya hiyo uchaguzi,
Many pastors were there from Africa.
mapasta wengi walikuwa kutoka Afrika
And they changed what the entire church in the United States believed
na wakabadilisha mpango kwa ajili ya kanisa yote ya Amerika,
to take them back to the Bible.
na wakawarudisha katika maandiko.
Okay? So the Africans in the United Methodist Church changed the church.
Na wa ndugu kutoka Afrika ambao wanakuwa kwenye kanisa, walikuwa katika kanisa ya Kimethodisti, wakabadilisha
You are here because God wants you to take a stand for Jesus.
na wakawaambia kwamba Mungu anapenda mufanye mabadiliko kidogo kupitia mikono yake.
He wants us together,
Ametutia pamoja, ametaka sisi sote pamoja
an American,
wa Amerika,
first generation born in the United States.
vizazi cha kwanza ambacho kimezaliwa Amerika.
My mother was born in Poland.
Mama wake mzazi amezaliwa katika state wanaita Portland.
So we're together, right?
Sisi wote tunakuwa pamoja sasa.
I'm the first generation born in this country.
Ni katika kizazi ya mamake ya kwanza ambacho kimezaliwa katika hii nchi.
God wants us together to reach this country for Jesus.
Na Mungu alipendezwa akuwa wa kwanza kuzaliwa katika hii nchi kwa ajili tu ya Yesu Kristo.
I need you.
Anakutaka wewe,
The church in America needs you.
kanisa katika Amerika inakutaka wewe.
To the young people who are here,
Kwa vijana ambao wako mahali hapa
the older I get, the younger we all look.
na kwa ungizi mnaonekana vijana, naona kama vijana wote wameonekana mahali hapa.
But to the young people who are here, God has a purpose for your life.
Vijana ambao wako mahali hapa, mjue kwamba Mungu yuko na mpango mzuri kwa ajili yenu.
He wants you to stand for Jesus in your schools.
Na inaomba uangalie ngizi ya kusimama kusimamia Yesu katika shule zako.
He wants you to make a difference in this generation and the next generation.
Na anataka uwe tofauti katika hii kizazi na mpaka kizazi ambavyo viko mbeleni huko.
Amen.
Amen.
Amen. I love you. I'm so glad to be here.
Anawapenda sana na anafurahi sana kuwa pamoja na sisi.
Someday I'll show you how I learned to make my ugali.
So anasema kwamba siku moja ataonyesha ngizi anafanya ugali wake.
Right? I was told the ugali wasn't done until the spoon stood up in the pot.
Na anasema ugali inakuwa ataonyesha ngizi inakuwa katika chungu na unakamata mwiko ngizi unaanza kuizungusha na kuisonga.
Amen. I asked my brother, this is Pastor Johnson from Brazil.
Amen. Nitaalika Pastor Joseph kutoka Brazil,
Do we have time for him to lead us in a song? Yes, he's going to lead us in a song.
na naenda mpatia muda kidogo ambacho atatuimbia nyimbo moja ili tupate kumsikiliza.
So he's getting ready. I've told my church that we are now sister churches.
Na amekwisha kutangazia kanisa kubwa ya kwamba wamekwisha kupata, wamekwisha kuwa na kanisa lingine hapa Richmond, yaani sisi ambao sasa tumekuwa pamoja kwa kufanya kazi ya Mungu pamoja na wao kwa kanisa kubwa.
Amen?
Amen.
Amen.
Amen. Ni kusema ya kwamba kanisa ambao wanakuwa nayo. Amen. Tulikuwa upande ngambo yetu, sasa kwa sasa tunakuwa na wandugu. Amen. I'm explaining to them that now we have our big sister church. So we are not alone. Before we was like we don't have a sister. So now we have the big sister who will be doing everything for us.
Amen.
So more thing, mambo mengine tutayajua baadaye. More thing we are going to know about later on.
Okay.
Haya.
Pastor Johnson is going to pray.
Haya. Sana.
Amen. We serve an amazing God. Amen.
Tunamtumikia Mungu wetu, Mungu mzuri sana.
And I believe God will want to do amazing things in this place.
Na anaamini kwamba Mungu anaenda fanya mambo makubwa katika nafasi hii.
And the song that I want to sing is about this amazing God that we serve.
Na nyimbo ambayo anaenda kuimba ni kuonyesha ukuu na upendo wa Mungu kwa ajili yetu.
You probably know the tune. If you have that song in your language, please sing with me.
Na anaweza kuimba kwa lugha yake, lakini kama unaweza jua hiyo sauti katika lugha yako, unaweza hata kuimba kwa sauti ya lugha yako, itakuwa tu ni baraka. Amen.
How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God.
Tusimame, tusimame tuimbe pamoja. Tusimame, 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 tusimame.
The splendor of the King, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. The splendor of the King, clothed in Think about something else.
Anataka imba sasa nyimbo ya kwake.
Yeah. There's a chorus that goes right after this. It says, is a hymn. Then sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art. Oh, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Reka ducishemo iyi korasi nawe yumve yuko mu rurimi rw'iwacu ibaho.
Na sisi tunatafuta, we want to have a good one present. So you too, you can hear our song in our language, so it can make you happy too.
Mwami Mana ndakuririmbira, uri nkuru, uri nkuru.
Hallelujah.
Mwami Mana ndakuririmbira, uri nkuru, uri nkuru. Mwami Mana, Mwami Mana ndakuririmbira, uri nkuru, uri nkuru. Mwami Mana ndakuririmbira, uri nkuru, uri nkuru.
Moyo wangu
Naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Turumva yuko indirimbo iyo tuja hose indirimbo ururimi ni rwa rumwe.
Fasi yote kwenye tunaenda, hata kama unaimba hiyo nyimbo wanaibadilisha badilisha, lakini sauti ni moja. Amen.
Amen. Tunaendelea na programu yetu.
We go ahead with our program.
Tumeshapokea wageni wetu.
We have already welcomed our visitors.
Tumesikia wametoka Alexandria.
They are coming from Alexandria.
Ni familia yetu.
This is our family, our sisters, our
Kikristo.
In Jesus everything. Amen.
Wamaze kubiyegereza no tumeshawakaribisha na kutulisha neno la Mungu, wameshavifanya vyote.
We have already welcomed them and we have received
Jamani, acheni tuwapigie makofi kwa kuonyesha kwamba tumefurahi.
something. Let's clap for them to show them that we're happy at this time. Amen.
God bless you.
Amen.
Tunaendelea na programu yetu.
We go forward with our program.
Tunamkaribisha mhubiri wetu.
We are going to welcome.
Baada ya kumkaribisha, tunataka tutie chorus moja.
Let us stand up so we sing a little bit before we welcome our Mwamba, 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 oh Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 oh Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, oh, mwamba, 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 yeye, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba wa baraka, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba wa amani, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba wa salama, mwamba, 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 yeye, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba wa baraka, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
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 Wa mapendo, wa mapendo, Mungu mapendo. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Anaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Anaweza.
Anaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wa neema yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa neema yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Tumeona baraka za Bwana.
Haleluya.
Tumeona shetani ameshindwa.
Haleluya.
Tumeona miujiza ya Bwana.
Haleluya.
Tumeona Shindwa. Tumeona miujiza ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Sifa we mana. Sifa we mana. Mana we mana. Sifa we mana. Mana we mana. Sifa we mana. Sifa we mana. Mana we mana. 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 Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Kama unapenda Yesu sema anaweza. Kama unapenda Yesu sema eh eh. Kama unapenda Yesu sema oho oho. Kama unapenda Yesu sema free free. Kama unapenda Yesu sema uhuru. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unapenda Yesu piga mikono. Oh, kama unapenda Yesu piga mikono. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Amen.
Amen. Tumuombe Emeline aombee neno.
We are going to ask Emeline to pray for the word of God.
Urakoze Mana uri mu ijuru, urakoze Databuja, urakoze Mana ugira neza. Turashimye, turakengurutse kuri iyi saha wongeye kudukoranya tukaba turi bazima. Ntuhabwe icyubahiro Mana, twamaze kudukoranira mu ngoro yawe. Aka kanya turariye, turashimye, turakengurutse ku nzimano nziza nzima waturungikanye kuri uyu mugoroba, warungikanye abakozi bawe kuri uyu mugoroba Mana, ntuhabwe icyubahiro. None Yesu uri mu ijuru, tucyari imbere zawe tukwereka umukozi wawe Mana agira yasame avuge ibyo wamuteguriye. Mu izina rya Yesu turongeye kumusabira imigisha n'imihezagiro, yongere yururuke itwikira ahagaze aka kanya n'iyi saha. Urazi Satani ntakanezererwa, ariko mu izina rya Yesu turaranduje imigabo n'imigambi ya Satani, turaranduje ibitari ibyawe byose Mwami, byigire kure aho tugiye kumva ijambo ryawe uko wabimurungikanye Mana, ntapunguze cyangwa ngo yongeze uko wamuteguriye, ariko abidushikanira. Natwe ishengero ga Papa turagusabye umutekano, turagusabye Mana utanga umutekano ukwiriye hirya no hino, uko twakoraniye nga ntidutaye turabahombe, ariko dutaye twungutse. Urakoze Mana kuza kubikora, reka tugusabe muri ibyo tubizigira byinshi biduhere ubuntu mu izina rya Yesu, amen.
Amen. Waefeso sura ya 6
We are going to read in our Bible Ephesians chapter 6,
tutaangalia mstari wa 11.
Verse 11.
Pastor atusomee kwa Kiingereza.
Our pastor is going to read for us in English.
Ephesians.
Ephesians.
Pastor going to read in English and
Pastor atatusomea kwa Kiingereza.
Vianney will read in Swahili.
Na mimi nitasoma kwa Kiswahili. Waefeso 6:11.
Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place.
Amen.
Yeah. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mumejifunga kwenu viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Amen.
Amen. Kichwa cha neno kwa Kirundi inasema ibirwanishwa vy'Umukristo.
Our subject of today, it is the arm of a Christian, the arm which you can use to fight in your Christianity.
Hii neno silaha
This word arm
za Mkristo,
for Christian,
katika ulimwengu tunajua kwamba wenye kuvaa silaha ni askari tu,
and this word where we are, we know that those who have the arm is those soldiers who fight.
lakini hili neno la Mungu
But for this word of God,
ambalo Paulo mwandishi ameandika,
which the Apostle Paul wrote,
akaandikia Waefeso,
he wrote for the Ephesians
akawaambia vaeni silaha zote za Mungu.
and told them, you have to wear all the arms of God.
Na akasema wale tunaopigana nao
And say again, those who are fighting together
sio watu wa nyama na damu,
is not those who are flesh or blood,
bali ni watu wenye nguvu za kuzimu.
but those who have the evil darkness, the power of the evil.
Na tumesikia kwamba
And we hear that,
hata huko hewani
and on the air,
kuna zingine nguvu za shetani ziko juu kwa kutupiganisha.
there are other powers which are there to come and fight against us.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema
And for that, the word of God says that we have to wear our arm.
tuvae silaha. Sasa nikisoma hili neno ninajiuliza, je, tuko maaskari?
And when I read this word, I think by myself, so are we soldiers?
Je, Wakristo kumbe tumekuwa maaskari?
How are we Christian? Are we becoming soldiers?
Pastor, are you a soldier?
Pastor, uko askari kweli?
Where's your arm?
Silaha yako iko wapi?
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Amen.
Sisi wote ni maaskari.
All of us, we are soldiers of Jesus Christ.
Na uaskari wetu
And our soldiers is in Christ.
ni katika Kristo. Na silaha yetu
And our arm is this one, the Bible.
ni hii. Lakini hii Biblia ili iwe silaha yako,
And this Bible, to become your arm,
sio tu kuibeba kwenye makwapa,
it's not to put it under your shoulder,
bali ni kuisoma na kuweka maneno ndani yako.
but you have to read it and then you put in practice the word which you read from here, from this Bible.
Tumeshasikia neno la Mungu
We have already had the word of God.
ambao mchungaji wetu toka Alexandria ameshatuhubiri,
The word which our pastor from Alexandria preached to us this afternoon.
ambayo Paulo anafika katika mji huyu ambao umeshasemewa,
The day Paul reached in the city of Athens,
akakuta wanahubiri, wanaabudu miungu
and when Paul reached there, he found that the people, they are praying to different gods.
3,000 na miungu 10,000.
3,000 gods and 10,000 more than that.
Hivi tunaenda tu kuongeza tu ili tujazie,
So for us, it's only to add for that our pastor has already preached to us, and we can't lose the time for that because we have already got something from our pastor.
hatutachukua muda mrefu. Lakini neno la Mungu linatuambia
But the word of God says this:
kwamba tuko maaskari,
we are soldiers.
na kumbuka kwamba askari kama yuko katika vita,
I remember that a soldier, when he is in the war,
jicho lake linakuwa limekuwa rouge,
his earth is becoming red
sababu yuko katika vita.
because he's in the war.
Lakini ninapowatazama nyie, sioni kama mko katika vita.
But when I'm seeing you, you are not in the war.
Sioni macho yenu yameungua kabisa.
I'm not watching your eyes and see that your eyes are red because of the war.
Na siku hukumu,
And I'm not challenging you, but I encourage you to remember the soldiers.
bali ninakuhimiza, kumbuka ewe askari. Kumbuka mimi ni amiri jeshi wenu, mimi ni mkubwa wenu,
I'm your commander.
na ninawaamuru sasa.
And now I'm giving you the way.
Kama ulikuwa umesinzia,
And if you are in sleep, wake up.
amka, ni wakati wa kupigana.
This is your time to go to fight.
Vaa silaha yako,
And take your arm, your gun.
sababu hewani kuna mapepo yanatuwinda,
Because in the earth there is many, many evil who want to fight with us, against us.
na hapa ulimwenguni kuna maadui wanaotuwinda.
And we have many enemies who are looking for us to kill us.
Ni wakati wako wa kupigana.
This is your time. It's your time to fight.
Askari hawezi akaweka silaha chini.
A soldier can't put an arm or a gun down.
Sasa ndo tumeingia wakati wa mapambano sasa,
So this is when you have your gun, that's the time you have to fight.
sababu Biblia inatuonyesha kwamba ni siku za mwisho.
Because the Bible says that this we are in the end.
Kwa hiyo tuvae silaha zetu, tusiweke chini.
For that you have to wear your arm and don't put it down.
Hatujui siku wala saa.
Because we don't know the time when Jesus Christ will come.
Yesu anaweza akaja.
He can come anytime.
Sasa akikuta umeweka silaha yako chini na kuanza kuabudu miungu mingine,
And when he found you that you don't have your gun or your arm, so and you start praying at the small, small God, where are you going to go?
utaenda wapi? Kumbuka milima ulipanda kwa ajili ya neno la Mungu.
Remember, you are go in different mountains.
Kumbuka mabonde ulienda kwa ajili ya neno la Mungu.
You go in different value to go and preach.
Kumbuka kazi zote ulizofanya kwa ajili ya Mungu.
You remember all the word of all the work which you have done for God.
Sasa siku Yesu anakuja na kukuta umesinzia.
And when he found you when you were in asleep,
Hili neno tutaliendelea wakati mwingine,
we are going to continue with this word another day.
lakini kwa leo tunaachia hapa.
But for now, we stop by here. It's only to remind you that Jesus is on the way.
Na Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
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 Wewe ni askari wa Yesu.
You have to be a soldier of Jesus Christ.
Kumbuka hilo.
Remember that.
Twende kuomba.
We are going to pray.
Mungu Baba, unaishi mahali pa kuinuka.
Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako, tunakubariki, tunakuinua.
Jioni ya leo ya baraka tele, tunakushukuru kwa wema wako, sababu umetuambia tusiabudu miungu kama wale watu ambao Paulo ameenda kuwafundisha, lakini Baba, tuabudu wewe Mungu wa kweli.
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Endelea Bwana kutusaidia na kututia nguvu, kutuwezesha. Utusaidie Bwana ili tutembee katika mapenzi yako.
Paulo akaleta injili ya kweli, na ndiyo hii tunayohubiriwa.
Ninakushukuru, ninakubariki, ninakuinua sababu uko mwema. Baba, asante kwa neno lako na asante kwa upendo wako.
Paulo tena ametuambia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kwamba tuvae silaha zote na tupigane vita.
Asante kwa yale yote ambayo umeendelea kutenda kwetu. Yesu Kristo, tusaidie ili tuweze kuvaa silaha ambazo zitaweza kutusaidia na kutuwezesha kutumikia wewe Mungu.
Baba, kwa damu na nyama hatuwezi kuwashinda hawa pepo wa hewani, hawa pepo wa ulimwenguni.
Ninakushukuru sababu uko mwema, utuwezeshe tutafutie silaha, ututie nguvu ya kwamba silaha yani ndio neno lako, silaha ni neno lako ambalo litatusaidia kupinga ule mwovu shetani.
Baba, vika kanisa lako nguvu ili tusimame kupigana na kushinda. Haleluya, haleluya.
Ninakushukuru sababu hakuna Mungu aliye kama wewe.
Baba, walioweka silaha chini wape tena silaha mpya.
Baba, endelea kuonekana msaada kwa ajili yetu na kutusaidia, ututie nguvu ya kuendelea kukamata silaha zetu na kutembea mbele pamoja na wewe.
Wale ambao walipoteza silaha zao waamshe, ili pambano liweze kuendelea. Baba, asante kila umoja. Baba, siku utarudi, kanisa lote nzima tukulaki hewani.
Ninakubariki, ninakushukuru sababu uko mwema. Asante Mungu kwa maana uko mwema.
Baba, asante kwa yote.
Tuwezeshe na kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Tunashukuru kwa jioni hii, kwa maneno yako mazuri. Bariki kila aliyesikia katika jina lako Baba na Mwokozi wetu.
Utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.